Hatutakubali mambo yajirudie mwaka ujao. Na wanafikia wanatukomoa, wanajikomoa wenyewe. Tuna ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa video, sio wa clip, sio wa WhatsApp, sio. Sasa hivi maclip yameshasambaa kila kona mpaka nje ya nchi. Watu na makula wameingiza na makula haya, watu wameuawa, watafichaje? Yatusaidie kutupa sababu ya kudai katiba kwa nguvu zaidi. Mwakani hamna uchaguzi. Uchaguzi mwakani bila katiba. Mliokaa tu hapo utagombea mzee, utagombea ubunge. Yaani utagombea udiwani kweli? Akia nani kwa mazingira kama haya? Unauza mbuzi wako wa familia, unachukua hela ya familia unaenda kwa ajili ya hali hii. Atusaidia kudai katiba mpya na tutaipata. Ninaamini viongozi wetu wa taifa watasimama na kutoa msimamo mzima wa chama chetu, na sisi tuko tayari kusikiliza na kutekeleza. Lakini tu kwa kifupi ni kwamba tu sisi kama Kibaha tumeonyesha mshikamano wetu na umoja wetu na ubabe wetu. Tunasema moja la kwetu linatekelezeka na misimamo yetu imejulikana ni imara. Tuzidi kujenga umoja huo, tusigombane sisi kwa sisi, tushikamane. Likitokea jambo kwa mwenzetu, jamani, tuvamie huko huko. Mimi nimeambiwa eti mwenyekiti amekamatwa kituo cha polisi, alafu wamezuia mpaka asipawe chakula. Nikasema jambo hili naenda ama kufanya maombi ama kupigana, mawili tu. Nikishindwa kuomba basi na
Tunapigana.